Matunguyas, hii ni BudaBoss Live, mali kakinuka tunakausha. And as per K, mimi ni anka wako wa power, niite BudaBoss. Hapo na mali mupenda kujiachilia venye naifeel. Mtu wangu chaibiwa ibibi. Oh, wacha niwaambie, mimi nishaibiwa nikati. Mtu wangu kuna time mazee naishia La Costa. Ni mambo mazee nataka kuenda mazee kujinice na mambo za drama festival na nini nini, lakini nataka kuenda kiustarehe. Unajua? Mimi huyo nishaenda mazee nikaomba Discman ya wenyewe. Mpichi imetoka Mayolo. Niko nimedunga ma headphones mtu wangu, niko na paki ya ma CD hapo hivyo za mangoma, ma mix imeenda shule, nina bagi na vitu vitu. Yaani nakabini msee mazee mtalii, unajua? Nimeingia basi zile za kwenda La Costa usiku. Na base nimebangaiza hivi nikajiambia ngoja first. Mimi nimesikia venye watu huibiwa. Siwezi kubali kuibiwa mimi. Hakuna venye kadem kayelo yelo kadigo atakuja niingize box aniibie. In fact, wacha ni make sure naingia kwa basi mpaka na drink yangu mtu wangu. Nikakaa na drink yangu. Nimekaa mtu wangu mimi ndio zeni kuja mastarehe. Kando yangu kuna kamzae ka 70. Nywele ni za white mtu wangu. Huoni mzae ametii. Mzae kuna accent ya mchaga mchaga hivi mtu wangu. Mzae kuna mastori haziishi. Ndio mzae, The reason niko na ma headphones ndio nisikize muziki, si wewe. Haiwezekani mazee tutashinda hapa hivi uondo tunaongea nini? Nimejiekelea mtu wangu, tumefika Mtito wa Ndei. Si watu wadondoki wa refill. Mimi huyo nimeweka vitu zangu hapo kwa kiti nikicheki mzae. Mzae amedoze. Najaribu ni mzae wa 70, hakuna kuteveva hapa. Nimejitoa mazee katikati najiambia si nirudi nichukue ile chupa yangu. Ni refill, hakuna mambo ya kuacha deposit ya chupa. Mimi nimerudi kwa bu, nikirudi hivi mzae hayuko. Lakini vitu zangu ziko. Nimechukua chupa mtu wangu, nimepiga ka refill. Hata sija notice dadi chupa labda kuna kakitu kamewekwa. Haijanimekia bunenze bado. Nikarudi. Nikirudi hivi mzae ndo huyo amepiga kabazenga kake hapo hivyo, amechekicheki vitu mbili tatu, ametoka biskuti. Hey. Mzae mazee ameinsist lazima uonje biskuti mtu wangu. Oh mwanangu, oh sijui kijana yangu. Kasi mzee ndio mzae tena mimi wafanye hivi. Leta biskuti very fast. Nikapiga sema kuamka 4 days later coast. Buda lilipatikana kwa basi ndeve. Waliniibia kila kitu. We toja wakaenda nayo, shati wakaenda nayo, vestide mpaka walienda nayo. Mtu wangu aliniibia kila kitu, bag nini. Mimi mazee niliachiliwa hivyo hivyo. Nikagundua ngoja first. Kumbe ugondi haitambui umri. Ugondi haitambui nywele za white. Ugondi mtu wangu haitambui title. La nikajua wewe lazima tukae rada. Mimi nimekaa kukuchanua kuhusu wale wagondi tuko nao na saa zingine hatuwa suspectingi. Buda, usha imagine mdosi wako anaweza kukuibia? Mdosi wako anapewaga, ako na salary yako mtu wangu, anakuambia amechukua do fulani amepatia KRA kama tax. Mtu wangu, kuna reality fulani nataka nikuchanue. Si kila employer anachukuanga hiyo tax yako anapatia KRA. Zi, kuna maemployer ni wagondi, wanachukua do yako lakini wanaitumia kwingine. Kitu unafaa ufanye kama employee, sikiza mtu yangu, ende uambie employer wako akupatie form inaitwa P9. P9. Hiyo form ina show proof na records za ile do wametoa kwako wakapatia KRA. Alafu uchukue hiyo form mtu wangu, ingia mtandao one time itax.kra.go.ke, file tax return yako hapo. Confirmation wewe ushafanya nini? Ushalipa mtu yangu. Unanipata? Ndio usikuje kuletewa ngori mtu yangu na KRA. Usiamini kila mtu. Mahali tuko Kenya lazima kila mtu atake initiative na responsibility over taxes zake. Hata kama unaambiwa employer ashakata, confirm. Chukua fomu yako ya P9, fanya the obvious. Kwa sababu mtu yangu, Mkenya mtrue ni ule Mkenya analipa ushuru na amejisimamia. Hii kama neno imeletwa kwako na KRA wakishirikiana na anka wao wa power BudaBoss. Changamka mtandao @FreddyBudaBoss, Twitter, Facebook, Instagram. Fanya hii kama neno one time, niambie kama usha file returns zako mtu wangu, na usisahau deadline ni 30th June. Kwa hivyo duyo kama neno kabla 30th June, au sio? Panta kangori us takeona.